Ninao furaha tena
I have joy once again this very morning.
asubuhi ya leo. Nimekuwa hapa lakini nilikuwa mahala tena.
I've been here, but also I was somewhere else.
Nilikuwa mahala nikihubiri.
I was at a place preaching.
Bwana alikuwa mwema.
God was good.
Niko na ujasiri mwingi
I am full of confidence
wa kusema hata hapa asubuhi ya leo Bwana amekuwa mwema.
to say that even now, this very morning, God has been good.
Nilipoingia mahala hapa
When I entered this place,
nimeona uwepo wa Bwana wa ajabu sana.
I have seen the presence of the Lord in a mighty way.
Naamini watu wa Beroya mmependelewa.
I believe the people of Beroya, you have been privileged.
Nataka nione makofi watoto wa Beroya.
I want to hear clouds of the sons of God.
Watu wa Beroya mmebarikiwa.
People of Beroya, you are blessed.
Bwana yuko hapa.
The Lord is here.
Haijalishi mazingira yanasemaje,
It doesn't matter what the environment is looking like, but the Lord is here.
lakini Bwana yuko hapa. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo.
I want to encourage you this very morning.
Huwa tukiwa hapa, nataka uone uwepo wa Bwana uko hapa.
When we are here, I want you to see the presence of the Lord is here.
Neno la Bwana linasema walipo wawili, walipo watatu waliobeba ajenda ya Mungu, yeye atakuwa katikati yao.
The word of God says, where two are gathered, where three are gathered, who have an agenda of God, He is also there with them.
Sisi ni zaidi ya wawili, sisi ni zaidi ya watatu, na tuko na ajenda, na ajenda yetu ni Jehova, na ajenda yetu ni jina lake.
We are more than two. We are more than three. And we have an agenda, and our agenda is Jehovah, and our agenda is His name.
Uwepo wake haupo hapa kwa kiasi, haupo hapa kidogo.
His presence is not here in a small measure. His presence is not here in a small measure.
Uwepo wote wa Mungu uko hapa kwa utoshelevu wake wote.
The presence of God is here in its complete fullness.
Upo hapa kwa utoshelevu wake wote.
It's here in its complete fullness.
Na kwa sababu uwepo wake upo
And because His presence is here
kwa utoshelevu, kwa utoshelevu, kwa utoshelevu, chochote kinaweza kufanyika kwa yeyote.
in its fullness, in its fullness, in its fullness, whatever can happen, whatever can happen to anybody,
Chochote kinaweza kufanyika kwa yeyote.
anything can happen to anyone.
Mahala ambapo uwepo wa Bwana upo,
A place where the presence of God is there.
mahala ambapo uwepo wa Bwana upo,
The place where the presence of God is there.
utendaji wake,
His workings
utendaji wake hauko mbali na yeye.
is not far from God.
Na mahala ambapo uwepo wa Bwana upo,
And where the presence of God is there,
uwepo wake huwa unatafuta mtu, huwa unatafuta mtu ambaye yuko tayari, ambaye yuko tayari, ambaye yuko tayari, ambaye moyo wake umefunguka, ambaye yuko tayari kusikia, ambaye yuko tayari kuamini, ambaye yuko tayari kutendewa.
His presence is always seeking for a person, is always seeking for a person who is ready, who is ready, who is ready, whose heart is open, who is ready to hear, who is ready to believe, who is ready to achieve something.
Na asubuhi ya leo, habari njema ni kwamba uwepo wa Bwana upo mahala hapa.
And this very morning, the good news is that the presence of the Lord is in this place.
Uwepo wa Bwana kwa utoshelevu wake, kwa utoshelevu wake uko mahala hapa.
The presence of the Lord in its fullness, in its fullness, is in this place,
Upo katika nyumba hii, upo katika kiti ulichokaa, upo kwenye madhabahu hii.
in this house, is in that chair you are sitting on, is in this altar.
Na utoshelevu wa Mungu, kwa sababu ya uwepo wake, unaweza kufanya chochote.
And the fullness of God, because of His presence, it can do anything.
Unaweza kuponya magonjwa, unaweza kuponya HIV, unaweza kuponya kansa, unaweza kuondoa vidonda vya tumbo, unaweza kuondoa TB, unaweza kufanya jambo
It can heal diseases. It can heal HIV. It can heal cancer. It can remove ulcer. It can remove tuberculosis. It can do something
ambalo wataalamu wa afya
Professionals of health
wamesema haliwezekani, Lakini uwepo wake unakuwepo katikati ya watu wa Mungu,
have said it is impossible. His presence is amidst the people of God,
si kujionyesha,
not to show off,
lakini ni Mungu kuleta rehema zake
but it is God bringing his mercies To his people.
kwa watu wake. Na Mungu akija katikati yetu
And when God comes amidst us
na uwepo wake,
and his presence,
anakuja ili atutendee.
He comes so that he can do something for us.
Anakuja ili atutendee.
He comes so that he can do something for us.
Unaweza ukajiona
You might look at yourself
wewe haukuwa kwenye orodha
that maybe you thought you are not in the list
ya watu ambao wamekusudiwa kutendewa,
of the people who were intended to be,
lakini uwepo wa Bwana ukiwa,
but when the presence of the Lord comes, close them.
Nilinena kwa lugha tangu saa 2 mpaka asubuhi saa 2.
Spoke in tongues from 8 a.m. Till morning 8 a.m.
Ninanena shapokataya Reprotokata ripapapapa reprokototo ripapapapa.
I spoke in tongues.
Haleluya.
Hallelujah.
Tangu siku hiyo
Since that day,
sikupokea kunena kwa lugha tu.
I didn't just receive speaking in tongues.
Kila kitu kwenye maisha yangu, kila kitu kwenye maisha yangu kilibadilishwa, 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 Kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Everything in my life, everything in my life, it changed. It changed. It changed. It changed. Because the Holy Spirit is God.
Akija ndani yako, anabadilisha kila kitu.
When it comes inside of you, He changes everything.
Kila jambo ambalo wazazi wangu walijitahidi kunibadilisha
Everything that my parents had tried to change concerning me, and they failed.
na walishindwa, Lakini baada ya Roho Mtakatifu kuja, kila kitu kikabadilika ndani yangu.
But after the Holy Spirit came, Everything inside me changed.
Kila kitu kikabadilika ndani yangu.
Everything inside me changed.
Mchana wa leo, uvuvio wa Roho Mtakatifu uko hapa.
This afternoon, the movement of the Holy Spirit is here.
Hautapokea uvuvio
You won't just receive an action
kwa msaada wa maneno ya kutengenezwa,
by the help of words that are crafted,
ila jambo la kiungu linaenda kutukia kwako.
but something divine is going to happen to you.
Jambo la kiungu linaenda kutukia kwako.
Something divine is going to happen to you.
Fungua moyo wako.
Open up your heart.
Fungua moyo wako.
Open up your heart.
Fungua moyo wako, ili jambo la kiungu likatukie kwako.
Open up your heart so that a divine is going to happen to you.
Ninaelewa jambo moja, Pasipo uvuvio, kuna vitu utakuwa unafanya kwa Mungu
I know one thing. Without the movement, there is something you will be doing to God
vikiwa vinaanzishwa na wewe
that you'll be the one starting them,
na wala havianzishwi na Mungu.
but they have not been started by God.
Na kitu chochote kisichoanzishwa na Mungu kwa ajili ya ibada yake
And anything that has not been started by God for his worship,
huwa akipokelewi,
it is not received.
Huwa akipokelewi,
It is not received.
Huwa akipokelewi.
It is not received.
Chochote ambacho Mungu anakitaka kwa ajili yake mwenyewe, yeye anakiweka ndani ya mtu
Anything that God wants for himself, he puts it inside man
kwa namna yake ya kiungu na kwa ubora anaotaka.
in his divine way And in a way that he desires.
Anakipachika kwanza, anakiacha kikae ndani yako, Kinatengeneza picha, Kinatengeneza uneza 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 uneza.
He places it first. He places it and leaves it to stay in you. It creates an image.
Za uneza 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 uneza. Nena kwa lugha tu.
I didn't just receive speaking in tongues.
Kila kitu kwenye maisha yangu, kila kitu kwenye maisha yangu kilibadilishwa, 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 kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Everything in my life. Everything in my life. It changed. It changed. It changed. It changed. Because the Holy Spirit is God.
Akija ndani yako anabadilisha kila kitu, kila jambo ambalo wazazi wangu walijitahidi kunibadilisha
When it comes inside of you, He changes everything. Everything that my parents had tried to change concerning me, and they failed.
na walishindwa, lakini baada ya Roho Mtakatifu kuja, kila kitu kikabadilika ndani yangu, kila kitu kikabadilika ndani yangu.
But after the Holy Spirit came, everything inside me changed. Everything inside me changed.
Mchana wa leo uvuvio wa Roho Mtakatifu uko hapa.
This afternoon, the movement of the Holy Spirit is here.
Hautapokea uvuvio
You won't just receive an action
kwa msaada wa maneno ya kutengenezwa,
by the help of words that are crafted,
ila jambo la kiungu linaenda kutukia kwako.
but something divine is going to happen to you.
Jambo la kiungu linaenda kutukia kwako.
Something divine is going to happen to you.
Fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako, ili jambo la kiungu likatukie kwako.
Open up your heart. Open up your heart. Open up your heart. So that a divine is going to happen to you.
Ninaelewa jambo moja, pasipo uvuvio kuna vitu utakuwa unafanya kwa Mungu
I know one thing. Without the movement, there is something you will be doing to God
vikiwa vinaanzishwa na wewe
that you'll be the one starting them.
na wala havianzishwi na Mungu.
But they have not been started by God.
Na kitu chochote kisichoanzishwa na Mungu kwa ajili ya ibada yake
And anything that has not been started by God for his worship,
huwa hakipokelewi,
it is not received.
huwa hakipokelewi,
It is not received.
huwa hakipokelewi.
It is not received.
Chochote ambacho Mungu anakitaka kwa ajili yake mwenyewe, yeye anakiweka ndani ya mtu
Anything that God wants for himself, he puts it inside man
kwa namna yake ya kiungu na kwa ubora anaotaka.
in his divine way and in a way that he desires.
Anakipachika kwanza, anakiacha kikae ndani yako, kinatengeneza picha, kinatengeneza yasiyotosheleza kuhusiana na Roho Mtakatifu.
He places it first. He places it and leaves it to stay in you. It creates an image that was not enough concerning the Holy Spirit.
Akaniambia sawa, nitakufundisha vizuri.
He told me, okay, I will teach you very well.
Nikawa tayari kwa ajili ya kufundishwa, maana ninatamani, maana nina shauku, natamani na mimi nipate hiyo lugha.
I was ready now to be taught because I had a desire. Because I had a desire. I also wanted for myself to receive that language.
Matamanio yangu hayakuwa mazuri.
My desire were not good.
Nilichokuwa natamani mimi si Roho Mtakatifu, lakini nilitamani lugha
What I had desired was not the Holy Spirit, but I had a desire for the language
kwa sababu nilitamani niwe miongoni
because I wanted to be among of the people,
mwa watu wanaoweza kuwasiliana na hilo kusanyiko kwa lugha hiyo.
of the ones who communicated with that congregation in that language.
Lakini sikuelewa ya kwamba hiyo lugha si lugha ya kuwasiliana mtu na mtu, ni lugha ya kuwasiliana na Jehova aliye juu.
But I didn't understand that that language is not a language to communicate with person. It is a language to communicate with Jehovah on high.
Haleluya.
Hallelujah.
Darasa likaendelea, akaniambia hili jambo linawezekana.
And the church, he told me this is very possible.
Nikawa sasa makini
Now I was
kutaka kujifunza zaidi.
very keen now to learn.
Nikiwa kanisani, wakati watu wanaomba, mimi ninafuatilia mambo yangu, kwa sababu kuna kitu nataka.
When I was in church, when people were praying, I was following on my things because there was something that I wanted.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Matamanio yangu yakawa yanaongezeka,
My desire was now growing.
nikawa natafuta kujifunza zaidi kuhusu Roho Mtakatifu.
I now wanted to learn more concerning the Holy Spirit.
Baadaye nikagundua ya kwamba
Later on, I discovered that
siwezi kupata ile lugha pasipo kumpata Roho Mtakatifu.
I cannot have that language Without receiving the Holy Spirit.
Kwa sababu hiyo lugha haifanyi kazi na utashi wangu.
Because that language does not work with my understanding.
Hiyo lugha inafanya kazi na utashi wa kimungu.
That language, it works with an understanding of God.
Na utashi wa hiyo lugha
And the understanding of the language
umeshikiliwa na Roho Mtakatifu.
is held with the Holy Spirit.
Lazima aweko ndani yangu.
It is a must that he is in you.
Ndio sasa niweze kuongea hiyo lugha.
Until then now, You cannot communicate that language.
Nikajifunza eneo fulani, lakini bado nilitamani kujifunza zaidi.
I learned in a certain place, but still I wanted to learn more.
Nikarudi tena kwa yule ndugu,
I went back again to that friend.
akaniambia sasa unaenda kujazwa Roho Mtakatifu.
He told me now, You are going to be filled with the Holy Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaniambia kesho jioni
He told me tomorrow evening, come.
uje, na utakapokuja unaenda kujazwa Roho Mtakatifu.
And when you come, you are going to be filled with the Holy Spirit.
Nikaja kwa shauku kubwa
I came with a lot of desire.
na nikaamini siku hiyo nitajazwa Roho Mtakatifu.
And I believed on that day I will be filled with the Holy Spirit.
Kaja, darasa likaanza.
I came, The class began.
Akaanza kuniambia utaanza kufuatisha vile nitakavyokuwa nasema.
He started telling me, you will follow how I'll be saying.
Haya, anza.
Yeah. He said, start.
Anza sasa.
Now begin.
Sema asante Yesu.
Say thank you, Jesus.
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 Nikaendelea.
I went on.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Sala kwanza, asante Yesu. Sala pili, asante Yesu.
I said thank you, Jesus, the first hour, the second hour, the third hour.
Sala tatu, asante Yesu. Na hakuna kitu kilitokea kwangu.
And nothing happened to me.
Na wengi tumewahi pitia hilo.
And for many, we have encountered that situation.
Nikarudi tena kesho.
And then I came back the following day.
Zoezi tunaendelea nalo.
The action began again.
Asante, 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 asante.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Amen. Wakati unaongea sana maneno, ukiongea kwa mfululizo maneno,
Now when you speak words in a proceeding way,
kuna wakati hauwezi ukayanyosha vile inavyotakiwa.
there is times when you cannot say them correctly.
Sasa wakati nakosea,
Now, as I was missing the words,
na utashi wangu unaniambia, ninachokisema ninakijua.
and my understanding was also telling me, what I'm saying, I know of it.
Alafu utashi wangu unaniambia, ninachokisema ninakikosea.
And my understanding was telling me, what I'm saying, I'm not saying it well.
Na utashi wangu unaniambia, unachokisema unakikosea kwa sababu unazungumza kwa spidi.
And my understanding was telling me, What you are saying, you are not saying it correctly because you are saying it at a very high speed.
Hallelujah.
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 Nilifanya hilo zoezi vya kutosha na halikuleta matokeo.
I did that action for a long time without any results.
Kwa sababu wengi tumefikiri kupokea uvuvio
Because many of us think to receive that power,
kuna namna fulani ya mwanadamu unaweza ukaitengeneza hiyo ikatokea kwa mtu ikatokea kwako.
You think that there is a certain way that a man can create it so that can happen to you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haikutokea.
It did not happen.
Lakini alikuwa na mimi.
But he was there with me.
Na mimi ninatia bidii.
And I was very diligent.
Ananiambia endelea.
He was telling me continue.
Ukiendelea, ukianza kusema kwa haraka, unapoanza kukosea maneno, anakuambia sasa umeanza, sasa umeanza kushika, sasa umeanza kushika, sasa umeanza kushika.
As you continue very quickly, when you miss the words,
Lakini akili yangu inaniambia nimeongea na nimekosea.
Now you're getting it right. But my mind was telling me I've said it and I've said it wrong.
Lakini mwalimu wangu ananiambia sasa ndio umeanza kushika.
But my teacher is telling me now you are speaking that language.
Wangapi walipitia hiyo changamoto?
How many people have encountered that situation?
Hallelujah.
Hallelujah.
Asante, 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 asante.
Thank you, Jesus.
Endelea, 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 endelea. Unachochewa. Hallelujah.
You are saying thank you, Jesus, in a proceeding way, in that way.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini wakati wa Bwana ulipofika,
But when the time of the Lord came,
wakati wa Bwana ulipofika,
when the time of the Lord came,
nilikuwa kwenye mkutano hivi.
I was at a certain congregation.
Ilikuwa kongamano la vijana,
It was a youth conference,
na mhubiri akahubiri.
and the preacher preached.
Wakati akiendelea kuhubiri, nikasikia kitu kinatokea kwenye maisha yangu.
As he was preaching, I heard something happening in my life.
Nikasikia Hali fulani juu ya kichwa changu.
I heard a certain situation in my life.
Haikuwa hali ya kawaida.
It was not a normal condition.
Haikuhitaji usaidizi wa mwanadamu.
It did not need any help of a man.
Ilihitaji mtembeleo wa kimungu.
It needed a movement of God.
Haikuhitaji maelekezo ya kibinadamu.
It did not require human instructions.
Ilihitaji kusikia Mungu anasema nini ndani yako.
It needed me to hear what God is saying in me.
Ni jambo lilinitokea kwa namna ya kiungu, si namna ya kutengeneza,
It is something that happened to me in a divine way. It was not a way that was crafted
kwa namna ya kibinadamu.
in a humanly way.
Mhubiri akahubiri,
The preacher preached,
wakati akiendelea kuhubiri, nasikia kuna kitu kinatokea kwenye maisha yangu.
and as he was preaching, I was hearing something happening in my life.
Nasikia kuna kitu kinatokea ndani ya moyo wangu.
I was hearing something happening in my heart.
Nasikia kuna jambo linafanyika ndani yangu.
I was hearing something happening in me.
Wakati akiendelea kuhubiri, akaita watu kuja mbele.
And as the preacher continued preaching, he called people to come forward.
Sikumbuki nini kilitokea kwangu.
I don't remember what happened to me.
Nikajikuta nimetupwa mbele ya madhabahu.
I had found myself there in front of the altar.
Nikajikuta ninagaragara.
I had found myself rolling in the altar.
Ninanena kwa lugha isiyotengenezwa na mtu.
I am speaking in tongues that is not created by anyone.
Pataya kapoto ya kata.
Dash.
Reprotaka ya toraba. Betoya ranto sete eka. Mekoza bahinta yetoraba seta. Ba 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 ba. Ikaendelea.
I continued.
Ibada ikafungwa.
The service ended.
Tukarudi nyumbani.
We went back home.
Nikiwa natembea, najaribu kufunga mdomo wangu, kinywa kinakuwa kimejaa pressure.
As I was walking, I'm trying to cross the bridge. My tongue is full of pressure.
Nasikia patora rapa ropoto kataya.
A rackety.
Nikafika nyumbani, nikaingia chumbani kwangu.
I reached home, and then I went in my room.
Nilipoingia chumbani kwangu, nikajifungia.
When I had entered in my room, I closed them. I
Nilinena kwa lugha tangu saa 2 mpaka asubuhi saa 2.
spoke in tongues from 8 a.m., 8 p.m. till morning 8 a.m.
Ninanena shapo kataya reprotokata ripapapapa reprokototo ripapapapa.
I spoke in tongues.
Haleluya.
Hallelujah.
Tangu siku hiyo
Since that day,
sikupokea kunena kwa lugha tu.
I didn't just receive speaking in tongues.
Kila kitu kwenye maisha yangu, kila kitu kwenye maisha yangu kilibadilishwa, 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 kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Everything in my life, everything in my life, it changed. It changed. It changed. It changed. Because the Holy Spirit is God.
Akija ndani yako anabadilisha kila kitu.
When it comes inside of you, it changes everything.
Kila jambo ambalo wazazi wangu walijitahidi kunibadilisha
Everything that my parents had tried to change concerning me, and they failed.
na walishindwa, lakini baada ya Roho Mtakatifu kuja, kila kitu kikabadilika ndani yangu.
But after the Holy Spirit came, everything inside me changed.
Kila kitu kikabadilika ndani yangu.
Everything inside me changed.
Mchana wa leo uvuvio wa Roho Mtakatifu uko hapa.
This afternoon, the movement of the Holy Spirit is here.
Hautapokea uvuvio
You won't just receive an action
kwa msaada wa maneno ya kutengenezwa,
by the help of words that are crafted,
ila jambo la kiungu linaenda kutukia kwako.
but something divine is going to happen to you.
Jambo la kiungu linaenda kutukia kwako.
Something divine is going to happen to you.
Fungua moyo wako.
Open up your heart.
Fungua moyo wako.
Open up your heart.
Fungua moyo wako ili jambo la kiungu likatukie kwako.
Open up your heart. So that a divine is going to happen to you.
Ninaelewa jambo moja, pasipo uvuvio kuna vitu utakuwa unafanya kwa Mungu
I know one thing. Without the movement, there is something you will be doing to God
vikiwa vinaanzishwa na wewe
that you'll be the one starting them.
na wala havianzishwi na Mungu.
But they have not been started by God.
Na kitu chochote kisichoanzishwa na Mungu kwa ajili ya ibada yake
And anything that has not been started by God for his worship,
huwa akipokelewi.
it is not received.
Huwa akipokelewi.
It is not received.
Huwa akipokelewi.
It is not received.
Chochote ambacho Mungu anakitaka kwa ajili yake mwenyewe, yeye anakiweka ndani ya mtu
Anything that God wants for himself, he puts it inside man
kwa namna yake ya kiungu na kwa ubora anaotaka, anakipachika kwanza.
in his divine way and in a way that he desires. He places For that what he wants you to do for him.
Na ilo hitaji ndani yako likishapevuka,
And that desire in you, when it has grown,
ile matamanio ya Mungu aliyoweka ndani yako yakishapevuka,
when the desire of God has grown,
hakuachi wewe uyatimize.
he does not leave you to go outside.
Analeta uvuvio,
He brings the action.
analeta uvuvio, analeta uvuvio, analeta uvuvio, analeta uvuvio uje juu yako,
He brings the unction. He brings the unction. He brings the movement. He brings the movement to come up upon you.
uje juu yako.
To come upon you.
Na uvuvio ukija,
And when the movement comes,
unakuja sasa kusukuma kile kitu Mungu aliweka ndani yako
it comes to push that thing which is inside of you so that it cannot lose, so that it can be done.
kitokee, kifanyike. Ngapi wanaelewa?
How many people are understanding?
Wacha nikwambie kitu ambacho kilifanyika.
Let me tell you something that happened.
Yesu akaja akamwambia Petro, nimejua wewe ni mvuvi mzuri, lakini nasikia kile Mungu anataka kufanya na wewe.
Jesus came and told Peter, I have known that you're a good fisherman, but I'm hearing that what God wants to do to you.
Petro, hautakuwa mvuvi wa samaki.
Peter, you will not be a fisher of fish.
Petro, utakuwa mvuvi wa watu.
You will fish men.
Maneno hayo aliongea na Petro miaka ikapita.
Those words, he spoke to Peter years back. Years passed.
Petro akitembea anasikia ndani yake kuna kitu Mungu ameweka.
Peter was walking. He's hearing inside him there is something God has placed.
Petro akitembea anasikia ndani yake, mimi si mvuvi wa samaki, lakini mimi ni mvuvi wa watu.
When Peter was walking, he is hearing inside him, I am not a fisher of fish, but I'm a fisher of men.
Akija kwenye uhalisia, hakuna kitu kilifanyika kwa Petro.
When he came into reality, there is nothing that happened to Peter.
Hakuna jambo lilifanyika kwa Petro.
Nothing happened to Peter.
Akadumu na hali hiyo, akiwa karibu na Yesu.
He remained in that state. And when he was near to Jesus,
Anajiuliza, yale ambayo Mungu alisema na mimi yatatimia lini?
he remembered what Jesus had said. When will it come to pass?
Bwana akisema, Bwana akiweka kitu ndani yako
Oh, when the Lord says, when the Lord puts something in you,
hakiwezi kufa pasipo kutokea, kwa sababu kila kitu kinahitaji majira.
it cannot die without happening. Because everything requires a season.
Kila ndoto inakuja katika utimilifu wake.
Every dream comes in its completeness.
Kwa hiyo Mungu akiweka kitu ndani yako, subiri uvuvio, subiri uvuvio, subiri uvuvio, subiri uvuvio, subiri uvuvio.
So when God puts something inside of you, wait for the unction. Wait for the anointing. Wait for the anointing. Wait for the anointing. Wait for the anointing.
Jambo lolote ukilifanya nje ya uvuvio litakuua.
Anything that you do up outside of the anointing, it will kill you.
Jambo lolote ukilifanya nje ya uvuvio utaharibu.
Anything. If you do it out of the anointing, you will fail.
Jambo lolote ukilifanya nje ya uvuvio linakosa uwezesho, linakosa mpenyo, linakuwa ni jambo la kung'ang'ana, linakuwa ni jambo gumu.
Anything. If you do it out of the anointing, it will lack. It will lack support. It will be something very troubling. It will be something very hard.
Kila mtu anahitaji uvuvio.
Everybody needs the anointing.
Yesu aliongea na Petro,
Jesus said very early, he told Peter, you will be a fisher of men.
akamwambia Petro, utakuwa mvuvi wa watu. Jambo hilo alikutokea
That thing did not happen
vile Petro alitaka.
the way Peter had wanted.
Ikachukua muda, ikachukua muda, ikachukua muda.
It took time. It took time. It took time.
Yesu akarudi tena kwa Petro, anamwambia Petro, nimeona shetani
On the following day, he came also to Peter. He's telling Peter, I have seen the devil
akitaka kuwapepeta kama ngano, lakini nalikuombea Petro.
wanting to oppress you. But I've prayed for you, Peter.
Lakini nalikuombea Petro ili uimarike, na utakapoimarika Petro, uwaimarishe ndugu zako.
But I've prayed for you, Peter, so that you can be strengthened. And when you are strengthened, Peter, strengthen your brethren also.
Kuna kitu Yesu anaongeza ndani ya Petro.
There is something Jesus was adding unto Peter.
Kuna kitu Yesu anaongeza ndani ya Petro.
There was something Jesus was adding unto Peter.
Lakini hiki kitu hakikutokea haraka kwa Petro.
But he was telling Peter, hallelujah.
Haleluya. Inafika wakati Yesu tena anarudi kwa Petro, anamwambia Petro, unanipenda?
It reached another point when Jesus told Peter, Peter, do you love me?
Petro anaitikia ndio.
Peter says, yes.
Anasema unanipenda?
Do you love me?
Anaitikia ndio.
Peter says, yes.
Yesu anasema chunga kondoo wa malisho yangu.
Jesus said, feed my sheep.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hakuna kitu kinafanyika kwa Petro.
But there is nothing happening to Peter.
Hata muujiza mmoja kwa Petro.
Not even one miracle.
Ni ule Yesu aliufanya alipomwambia katweke mpaka kilindini.
It was only that when Jesus told Peter, sink unto the deep.
Kwa sababu Petro anasubiri uvuvio.
Because Peter is waiting for the anointing.
Anasubiri uvuvio.
He's waiting for the anointing.
Nini kilitokea baada ya Pentecost?
What happened after Pentecost?
Nini kilitokea kwa Petro?
What happened to Peter?
Haleluya. Neno la Bwana linasema Petro akasimama akifafanua yale ambayo yametendeka.
Hallelujah. The word of the Lord says, Peter stood, explaining what had happened.
Akifafanua yale ambayo yametendeka.
Explaining what had happened.
Kati anaongea, neno la Bwana linasema mioyo ya wale watu kuna kitu kilifanyika ndani yao.
While he was speaking, the word of the Lord says, the hearts of those people, they were convicted inside.
Walisikia maneno ya Petro ni kama yamebeba moto. Yamebeba moto. Petro akiongea wanasikia kuna moto unapenya kwenye masikio. Kuna moto unapenya unaingia kwenye mioyo yao. Wakakosa utulivu.
When Peter was talking, it was as though fire was coming to the hearts of those people. They lacked stillness.
Wakamwambia Petro, usiendelee kuongea, tuambie tufanyeje.
They told Peter, do not go on talking. Just tell us, what can we do?
Petro akawaambia, tubuni muiamini Injili.
Peter told them, repent and believe in the gospel.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno la Bwana linasema wakaokoka maelfu ya watu.
The word of the Lord says, thousands gave their lives to Jesus.
Jambo hili kwa Petro lilikuwa na matokeo
This act to Peter, it had the results
baada ya uvuvio kuja juu yao.
after when the anointing or the unction came upon him.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ninaongea na mtu ambaye kuna kitu Mungu ameweka ndani yako.
I am speaking to someone who God has placed something inside.
Ninaongea na mtu ambao kuna kitu Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya Beroya, kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya kuna vitu vingi Mungu ameweka ndani yako.
There are so many things that God has placed within you.
Nataka nikwambie kitu.
I want to tell you something.
Kujua kwamba hicho kitu ni Mungu ameweka,
That thing, it is God has placed. If you want to know, it is God who has placed that thing inside you.
Mungu amekuwa akikirudia rudia kusema na wewe.
God has been repeatedly telling you concerning that thing.
Amesema na wewe zaidi ya mara mbili.
He has told you more than twice.
Amekuinulia watumishi wa Mungu, wamesema na wewe.
He has brought men who have spoken to you.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Wakati hayo Mungu ameyasema na huoni akitokea,
When God has said those things,
isikusumbue.
and those things are not happening, let it not trouble you.
Asubuhi ya leo Bwana anaenda kuleta uvuvio juu yako.
This morning, the Lord is going to bring the unction upon you.
Asubuhi ya leo Bwana anaenda kuleta uvuvio juu yako.
This morning, the Lord is going to bring the unction upon you.
Huu uvuvio unakuja maalumu
This anointing is coming specially
kusukuma yote ambayo Mungu ametia ndani yako
to push everything that God has placed inside you so that it can happen,
yapate kutokea, yapate kuathiri ulimwengu wako, yapate kuleta mabadiliko kwenye kazi yako, yapate kuleta mabadiliko kwenye biashara yako, yapate kuleta mabadiliko Beroya.
so that it can affect your life, so that it can bring change to your work, so that it can bring change to your business, so that it can bring change to Beroya.
Kitu fulani kinaenda kutokea kwako.
Something is going to happen to you.
Naongea kwa habari ya uvuvio.
I'm speaking concerning the anointing.
Tukiongea kwa habari ya uvuvio,
When we speak concerning the anointing,
uvuvio maana yake
the meaning of it is to breathe.
ni kupulizia. Haleluya.
Hallelujah.
Kupuliza.
To breathe.
Haleluya. Sasa kupuliza tunayoizungumza
Now, the kind of breathing that we are talking about
sio ile ya kibinadamu.
is not that in a humanly way.
Sio hiyo.
It is not that.
Amen. Ni namna Mungu anasukuma nguvu yake toka kwenye kinywa chake ije juu yako.
It is the way that
Inakuja kama upepo
God pushes his energy and it comes out outside of his mouth
kufanya kitu fulani ndani yako.
to do something in you.
Kufanya kitu fulani ndani yako.
To do something in you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Angalia kitabu cha Mathayo.
Let's look at the book of Matthew.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Angalia kitabu cha Mathayo.
Let's look at the book of Matthew.
Mathayo 3.
Matthew chapter 3.
Mathayo 3.
Matthew chapter 3.
Nataka tuone kitu pale. Mathayo 3:11.
I want to see something there. Matthew chapter 3 verse 11.
Hallelujah. Mathayo 3:11.
Matthew 3:11.
Neno la Bwana linasema hivi.
The word of the Lord says,
Amen, amen. Hallelujah. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata Kuvichukua viatu vyake. Yeye huyo atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
I indeed baptize you in water because of repentance. That is because of your changing your minds for the better, heartily amending your ways with abhorrence of your past sins. But he who is coming after me is mightier than I, whose sandals I am not worthy or fit to take off or carry. He will baptize you with the Holy Spirit and with fire.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Nataka nikwambie kitu asubuhi ya leo.
I want to tell you something this morning.
Kuna moto unaenda kuwaka ndani yako.
There is fire that is going to burn inside you.
Kuna moto unaenda kuwaka ndani yako.
There is fire that is going to burn inside you.
Hallelujah. Kuna vitu uvifanye inavyotakiwa kwa sababu kuna moto haujawashwa ndani yako.
There are things you're not doing them the way it's supposed to be because the fire has not started burning inside you.
Na kama kuna moto,
And if there is fire,
basi unahitaji kuchochewa.
then it needs to be ignited.
Na uvuvio,
And the anointing
uvuvio
or the unction
asubuhi ya leo
this morning
unaenda kuchochea kitu kipya ndani yako.
is going to ignite something in you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nisome kitabu cha Ayubu.
Let me read the book of Job.
Ayubu 20
Job 20, 26.
26. Amen. Uvuvio
The unction,
vile Mungu anauleta kwetu,
the way God brings it to us,
uvuvio unakuja kwa kusudi.
the unction comes for a purpose.
Na watu wengi hawasumbuki kutafuta uvuvio wa Roho Mtakatifu.
And many people do not seek of the anointing of the Holy Spirit.
Uvuvio ni kitu muhimu sana kwetu,
This unction or anointing is very important to us because this anointing,
kwa sababu uvuvio huwa unakuja kwa kusudi.
it always comes with a purpose.
Na nitakuzungumzisha leo.
And I'll tell you today,
Ngoja tusome kitabu cha Ayubu.
let us read the book of Job.
Anasema giza lote linawekwa kwa ajili ya hazina zake, moto ambao haukuvuviwa na mtu utamla, atayateketeza yaliyosalia hemani mwake. Sasa anapoongea kwa habari ya moto,
Now when he speaks concerning the fire,
anasema hapa kwenye kitabu cha Ayubu anaongea moto usiovuviwa na mtu.
he says here, a fire that is not blown by man.
Akiongea moto usiovuviwa na mtu,
When he says a fire that is not blown by man,
anaongea kwa habari ya utendaji wa Roho Mtakatifu
he's speaking concerning how the Holy Spirit works
kwenye kuingilia jambo fulani.
that will intervene in a certain thing.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa nitoe maelezo kidogo kuhusiana na uvuvio.
Now let me give a little explanation concerning this anointing.
Unapowasha moto wa makaa
When you start a fire,
kwenye kigae, kwenye lile jiko la mkaa,
when you start fire in these charcoal stoves, praise the Lord.
Bwana asifiwe. Moja kati ya kitu kinachozingatiwa kwenye yale majiko ya mkaa,
One of the things that is considered in those charcoal stoves,
lazima liweko tundu kubwa
there must be a big hole
mahala fulani ndani ya lile jiko,
in a certain place in that stove.
na kazi ya lile tundu ni kutega mahala ambapo upepo unatokea.
And the work of that hole is to stay at a place where the wind is coming.
Kwa maana huu mkaa
Because this charcoal,
ukauchukulia kipande cha moto
if you take a fire into it,
ukauweka ndani yake.
if you take fire and put it inside,
Unapoweka ndani yake, kuna jambo unalitarajia
if you put it inside a fire, there is something you're expecting.
wewe ambaye unauchochea huo moto.
You who are igniting that fire.
Nini unatarajia?
What are you expecting?
Unatarajia upate moto ambao utakusaidia kutengeneza chakula.
You are expecting to receive fire that will help you to prepare the food.
Lakini huu moto kabla ubebeshe jukumu,
But this fire, before you can place unto it this task,
ni lazima huu moto ukolee.
It is important for this fire to ignite.
Lile kaa moja
That one charcoal with the fire.
lenye moto liambukize ule moto
It should supply the fire
kwenye yale makaa mengine.
in all the other charcoals.
Ni kweli kuna moto,
It is true there is fire.
lakini ni kweli kuna moto na ni kweli kuna makaa na chombo kipo, lakini hiki chombo miundo mbinu yake,
It is true there is fire. And it is true there is charcoal. And the stove is there. And this tool, its workings, how it has been made.
namna kilivyotengenezwa, kimeachwa tundu
It has been left there with a hole
ambalo lina kazi moja, kuruhusu upepo uje, kuruhusu upepo uingie.
that has one work: to allow the wind to come, to allow the wind to enter in.
Na ule upepo ukiingia, una kazi moja, una kazi moja, una kazi moja, kuchochea kile kipande cha moto
And when that wind comes in, it has one work. It has one work. It has one work: to ignite that portion of the fire that is inside,
kilichopo kiweze kuambukiza akatabrakatayabakata, iweze kuambukiza
so that it can spread fully all the other charcoals.
yale makaa mengine. Hiyo ni moja.
That is one.
Lakini mbili, lile tundu ambalo linaingiza upepo, upepo ukishaingia
But two, that hole that receives the wind, when the wind comes in,
bado inahitajika upepo uzidi kuingia,
still it is required for the wind to keep on getting in.
kwa sababu upepo unapokuja na wewe ukiwa umebandika jiko lako
Because when the wind comes, and you have there, you have set your charcoal stove,
juu ya, umebandika chungu chako juu ya jiko,
you've placed your pot on top of that charcoal stove,
una uhitaji moto.
you need fire.
Ni sawa, ni sawa, unauhitaji moto, lakini moto ili kukupa matokeo
It is true. It is true you need fire. But now the fire, in order for it to give you results,
unahitaji upepo.
you need the wind.
Makataboketa. Haleluya.
Hallelujah.
Si kama naongea na watu.
I don't know if I'm speaking to someone.
Unahitaji mkaa,
You need charcoal.
moto unawaka, umebandika jiko lako.
The fire is burning. You've already placed your pot there.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mkaa
But the charcoal
unahitaji uvuvio.
needs that the blowing.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Iwe ni kuni
Be it firewood
au iwe mkaa.
or be it charcoal.
Nataka nikupe hili zoezi.
I want to give you this task.
Jiko likiwaka,
When the charcoal stove has lighted
umebandika chungu chako,
and you've placed the pot there,
chukua kile kifuniko kwenye lile tundu linalopitisha hewa, funga,
take the covering of that hole and close it, close it, close it, close it.
funga, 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 funga. Jipe muda.
Give yourself time.
Umebandika maharage yako,
If you've placed beans in that pot,
kuna kitu kinaenda kutokea.
there is something that will happen.
Unajua nini kinatokea?
Do you know what will happen?
Ule moto unaanza kufubaa,
That fire will start now shutting off.
unafubaa, unafubaa.
Will start now shutting off. Will start now shutting off.
Uliona maharage wanasema kuiva kwa maharage, kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Sasa unaanza kuona maharage nayo yanafubaa, yanatulia, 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 yanatulia.
So now you find now the beans are not now, the beans now they are no longer being cooked.
Baadaye unaona tu kinachopikwa chenyewe kimetulia, hata yale makaa nayo yametulia.
It comes to a place now what you are cooking is no longer being cooked.
Nini kinafanya hali ya kutulia?
Why it now brings that state?
Lile tundu linaloingiza upepo
That hole which was receiving the wind, it has been closed.
limefungwa, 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 limefungwa.
It has been closed. It has been closed. It has been closed.
Nikwambie kitu asubuhi ya leo, moyo wako ndio tundu linaloingiza upepo kwenye maisha yako.
Let me tell you something this morning. Your heart is that hole that receives the wind in your life.
Watu wengi mioyo yao imefungwa
Many people, their hearts are closed.
tangu ulijazwa miaka ile,
Since you are filled those years back, that fire,
moto ule umezima ndani yako, umezima ndani yako, umezima ndani yako.
it has shut off inside you. It has shut off inside you. It has shut off inside you.
Moyo wako umeupa shughuli nyingi,
You've given your heart a lot of tasks.
moyo wako umezima,
Your heart has now turned off.
haupitishi tena upepo, Haupitishi tena upepo.
It no longer receives the wind. It no longer receives the wind.
Kila kitu ndani yako
Everything inside you
kinachohusu Mungu
concerning God
hakina msisimko.
does not have the passion.
Hakina msisimko.
It's not passionate.
Ni lazima usukumwe ndio ufanye.
You must be enforced. You must be influenced so that you can do.
Ni lazima ulazimishwe ndio ufanye.
You must be influenced so that you can do something.
Kuja ibada lazima utumiwe message ndio uje.
Coming to church, someone must send you a message so that you can come.
Kusoma Biblia lazima tu kuwe na kitu kinakufanya usome Biblia.
To read the
Yaani ndani yako hakuna moto unaowaka.
Inside you there is no fire that is burning.
Hakuna moto unaowaka.
There is no fire that is burning.
Hakuna moto unaowaka.
There is no fire that is burning.
Hakuna moto unaowaka.
There is no fire that is burning.
Kwa sababu hakuna uvuvio.
Because there is no the anointing.
Kwa sababu hakuna uvuvio.
Because the anointing has not been blown.
Asubuhi ya leo.
This morning.
Asubuhi ya leo.
This morning.
Asubuhi ya leo.
This morning.
Fungua moyo wako.
Open up your heart.
Fungua moyo wako.
Open up your heart.
Fungua moyo wako.
Open up your heart.
Upo uvuvio kwa nyumba hii.
There is an unction in this place.
Nasema uko uvuvio kwa nyumba hii.
There is an anointing in this house.
Upo uvuvio kwa nyumba hii.
There is an anointing for this house.
Kuna jambo linaenda kutendeka.
There is something that is going to happen.
Yohana anasema
John says,
mimi ninaenda, ninawabatiza kwa maji, lakini yuko anayekuja nyuma yangu, yeye ni mkuu sana.
I am going. I am baptizing you in water. But there is someone who is coming behind me. He is mightier than me.
Namna yake anavyobatiza watu,
His way that he baptizes people,
habatizi kwa namna ninavyofanya mimi.
he does not baptize the way I do.
Yeye anabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, na kwa moto, na kwa moto, na kwa moto.
He baptized in the Holy Spirit and in fire, and in fire, and in fire, and in fire.
Anabatiza
He baptizes
kwa moto
in fire
na kwa Roho Mtakatifu.
and in the Holy Spirit.
Biblia inasema hivi, kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya pili mstari wa kwanza tutasoma mpaka ule wa 4.
The Bible says in the book of Acts, chapter 2, verse 1, you'll read up to verse 4.
Nataka uone kitu ambacho kilifanyika kwa hawa mitume.
I want to tell you something that happened to these apostles.
Yesu anawaambia msitoke mkaenda popote.
Jesus tells them, don't go anywhere.
Kwa nini Yesu anawaambia hivyo?
Why was Jesus telling them this?
Kwa sababu ndani yao aliweka assignment.
Because inside them, he had placed an assignment.
Aliweka assignment ndani ya Peter.
He had placed an assignment in Peter.
Aliweka ndani assignment ndani ya wanafunzi wake.
He had placed an assignment in his disciples.
Anawaambia mimi nitakapoondoka ninawatuma mahala na mahala, na mkienda huko kazi yenu ni moja, mtawaambia watu ufalme wa Mungu umekaribia.
He is telling them, when I leave, I will send you many places. And when you go to those places, your work is only one. You will tell people the kingdom of heaven is near.
Lakini mkienda huko nimewapa mamlaka, mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa, watapokea afya, mtatoa mapepo, mtanena kwa lugha.
And when you go there, I've given you authority to put your hands to the sick, and they shall receive healing. You will cast out demons. You will speak in other tongues.
Hiyo ndio jukumu aliweka ndani yao.
That is the assignment he placed in them.
Lakini hilo jukumu lilihitaji upepo.
But that task, it needed wind.
Lilihitaji uvuvio.
It needed the unction.
Yesu akijua ameweka vitu ndani ya hawa,
Jesus, when he had known he had placed the things inside his apostles,
akijua ameweka vitu ndani yao,
when he knew he had placed something inside them,
anajaribu kuwazuia
he's trying to tell them
wasiende kufanyia kazi kile ambacho kiko ndani yao
that they should not go to work out their assignment apart or outside of the anointing.
nje ya uvuvio. Wanahitaji uvuvio, ndio uvuvio utawasaidia
They needed the anointing. That anointing will help them
kukamilisha kaprokota karabasheto, kukamilisha kabrokoto, kukamilisha kile ambacho Mungu ametia ndani yao kwa kiwango ambacho Mungu anataka.
to accomplish that which God has placed inside them in the measure that God wanted.
Kwa hiyo Yesu akawaambia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza mstari wake wa 8, anasema hivi,
So Jesus told them in the book of Acts, chapter 1, in verse 8, he tells them,
anasema hivi, anasema hivi, lakini mtapokea nguvu
he tells them, he tells them, but you shall receive power
akisha kuajiria.
After he comes upon you,
akisha kuajiria
after he comes upon you,
juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu
the Holy Spirit, and you shall
katika Yerusalemu,
testify of me in Jerusalem, in Judea,
katika Uyahudi, Samaria, hata mwisho wa nchi.
in Samaria, and even the ends of the world.
Yesu anawaambia msitoke kwanza,
Jesus, he tells them, don't go out.
nendeni Jerusalemu, mkae mahala mkingoja kwa maombi, mkingoja kwa maombi.
Go to Jerusalem. Stay at a place, waiting in prayer. Waiting in prayer.
Na kila mtu ambaye anastahili kuingia katika hiyo nyumba awe na matarajio haya, awe na matarajio haya.
And everyone who deserves to enter in that house, let him have this expectation. Let him or her have this expectation.
Uvuvio utakuja kwa kuwa ni ahadi.
The anointing will come because it is a promise.
Uvuvio utakuja kwa kuwa ni ahadi.
The anointing will come because it is a promise.
Bwana aliahidi tangu wakati wa Yoeli,
The Lord promised since in the days of Joel,
tangu nyakati za Yoeli Bwana aliahidi, tangu nyakati za Isaya Bwana alitabiri, mkae mkingoja hapo, na kila mtu akiwa na moyo wa utayari, kila mtu dirisha lake la kupitisha upepo
since in the days of Joel, the Lord had promised. Since in the times of Isaiah, the Lord had prophesied, waiting, stay there waiting. And everyone with a heart of readiness, everyone, their window for allowing the fire, the wind, it should be open.
liwe wazi wakati wowote, wakati wowote uvuvio utakuja, uvuvio utakuja.
Anytime, anytime, the anointing will come. The anointing will come.
Wakajibeba, wakajibeba, wakaenda Jerusalem, wakakaa mahala, wakaanza maombi.
They took themselves, they went to Jerusalem, they stood at a place, and they started prayer.
Bwana ulisema, Bwana ulisema, Bwana ulisema, watumishi wako tuko hapa.
The Lord, Lord, you had said, Lord, you said, Lord, you said, your servants, we are here.
Huku ndani wanasikia wanayo assignment, wanasikia ndani yao iko assignment, lakini Bwana anawaambia wangoje, lakini Bwana anawaambia wangoje, Bwana anawaambia wangoje.
Inside of us, inside them, they were hearing. They were hearing they had an assignment. They were hearing inside them they have an assignment. But the Lord is telling them, wait. The Lord is telling them, wait. The Lord is telling them to wait.
Ukisoma sasa kitabu cha Matendo ya Mitume, wakiendelea kungoja, ile Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wake wa kwanza mpaka ule wa 4, wamekaa hapo wanangoja, wanangoja.
If you read now, the book of Acts, as they kept on waiting, in the book of Acts chapter 2, verse 1 up to verse 4. As they were waiting, they were waiting. They were waiting.
Walikuwa wafundishani, sema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
They were not teaching one another. They were not instructing themselves to say, thank you, Jesus.
Walikuwa hapo wanamwambia Bwana, tuko hapa,
They were telling the Lord, we are here.
mioyo yetu iko tayari kutumiwa.
Our hearts are ready.
Tuko hapa Bwana, mioyo yetu iko tayari kutumiwa.
We are here, O Lord. Our hearts are ready to be ministered.
Tuko hapa Bwana, hatuwezi bila wewe.
We are here, O Lord. We cannot without you.
Tuko hapa Bwana, ndani yetu umetia majukumu,
We are here, O Lord. In us you've placed assignments,
lakini hatuwezi wenyewe, kwa sababu wanakumbuka kitu Yesu aliwaambia kwenye kitabu cha Yohana ile sura yake ya 15 mstari wake wa 5, Yesu anasema nyinyi hamwezi neno lolote pasipo mimi.
but we cannot on our own. Because they remembered Jesus had told them in the book of John, in chapter 15, in verse 5, Jesus says, there is nothing that you can do without me.
Walikuwa wamepevuka neno la Mungu ndani yao.
They were grown enough. The Lord, the word was inside them.
Walienda Yerusalemu, hawakuwa wachanga, walielewa kile Bwana alichowafundisha.
They went to Jerusalem. They were no longer. They understood what the Lord had taught them.
Hakuna mwanafunzi aliyekaa chini ya Yesu aliyebaki kwenye uchanga.
There is no any disciple who stayed with Jesus who remains in smallness.
Hata Yuda mambo yote
Even Judah, everything that he did,
aliyafanya katika upevu.
he did with understanding.
Haleluya! Kwa hiyo wote waliokuweko Yerusalemu walikuwepo pale Jerusalemu kwa mujibu wa neno la Bwana.
Hallelujah. So everyone who was in Jerusalem, they were there in Jerusalem as according to the word of God.
Hawakuwa pale kwa bahati mbaya, walikuwepo kwa kusudi.
They were not there by bad luck. They were there with a purpose.
Wacha nikwambie hivi, siku ya leo uko mahala hapa kwa kusudi, na kwa sababu uko mahala hapa kwa kusudi, Bwana anaenda kukuvuvia.
Let me tell you something. This day, you are here for a purpose. And because you are here for a purpose, the Lord is going to give you the anointing.
Mpatie Yesu makofi.
Oh, give Jesus a shout of claps.
Patie Yesu makofi.
Give Jesus a shout of applause.
Bwana anaenda kukuvuvia.
The Lord is going to
Bwana anaenda kukuvuvia.
release the anointing.
Matendo ya Mitume yanasema hata ilipotimia siku ya Pentekosti, walikuwako wote mahala pamoja.
The book of Acts says, and when it Reached, the day of Pentecost, They were all gathered in the same place.
Kukaja ghafla
When suddenly there came
toka mbinguni
from heaven
uvumi,
a sound,
uvumi kama uvumi wa upepo
a sound like the rushing of wind,
wa nguvu
of power,
ukienda kasi,
going quickly,
ukienda kasi.
Going quickly.
Upepo haukuja kupepeza bendera.
This wind did not come to help the flags.
Kuna mtu anaelewa kitu eh?
Is someone understanding something?
Na upepo haukuja kwa kila mtu,
This wind did not come to everyone.
haukuja kwa kila mtu.
This wind did not come to everyone.
Na upepo si kila mtu aliuona.
Not everyone saw this wind.
Upepo si watu wote Yerusalemu walisikia
Not everyone in Jerusalem heard that there was something happening.
nywele zao zinatikiswa, walisikia mitandio yao inapeperushwa.
They did not hear their clothes going up and down.
Huu upepo haukuwa upepo kama wa feni
This wind was not a wind as that of a fan,
ambao kila mtu anashikilia wigi lake.
in that everyone is holding his wig, her wig.
Si huo, si upepo ambao unajaribu kuongeza kifungo vizuri cha koti, sio.
It is not that kind of wind. It is not that type of wind that helps you to tighten your clothing.
Si upepo ambao unashikilia nguo yako.
It is not a wind that will help you to tighten your clothing.
Ulikuja Jerusalem, lakini si wote waliuona, sio wote waliuona, ila waliokuwa kwenye hicho chumba.
It came in Jerusalem, but not everyone saw it. Not everyone saw it. But only those that were in that room.
Ila waliokuwa kwenye hicho chumba,
Only those that were in that room.
wale ambao mioyo yao ilifunguka
Those whose hearts were opened,
wakingojea upepo,
waiting for the wind,
wakingojea uvuvio.
waiting for the unction.
Upepo ulipokuja
When the wind came,
ulilenga hiyo nyumba peke yake.
it directed only that room.
Vile Bwana asubuhi ya leo
The same way as in this very morning,
amelenga Beroya peke yake.
the Lord has directed to Beroea only.
Walikuwepo hapo,
They were there.
walikuwepo hapo pamoja wakiomba, pamoja wakisali, pamoja wakingoja.
They were there. They were there praying. All together praying. All together waiting.
Upepo ukaja kama uvumi uliotoka mbinguni,
And the wind came as a rushing wind, which had came from heaven.
haukutokea Mbagala, haukutokea Nigeria, haukutokea Congo, haukutokea Zambia, haukutokea Kenya.
It did not came from Mbagala. It did not came from Nigeria. It did not came from Congo. It did not came from Zambia. It did not came from Kenya.
Ulitoka kwa Bwana.
It came from the Lord.
Ulitoka kwa Bwana.
It came from the Lord.
Wacha nikwambie kitu mtu wa Mungu asubuhi ya leo.
Let me tell you something, man of God, this morning.
Ndani ya Beroya kuna uamsho Bwana anaenda kuachilia leo.
In Beroea, there is a revival God is going to release today.
Mtu mmoja asimame aseme haleluya.
Someone stand and shout hallelujah.
Kuna uamsho unaenda kutokea leo.
There is a revival that is going to happen today.
Uamsho wa Beroya hautatoka Nigeria, hautatoka Congo, hautatoka Kenya, hautatoka Zambia, hautatoka South Africa.
The revival of Beroea will not come from Nigeria, will not come from Congo, will not come from Kenya, will not come from Zambia, will not come from South Africa.
Uamsho wa Beroya utatoka juu, utatoka juu, utatoka juu.
The revival of Beroea will come from above. Will come from above. Will come from above.
Uamsho upo sasa.
The revival is here now.
Haleluya!
Hallelujah.
Kile Bwana anatafuta ndani ya Beroya,
What the Lord is seeking in Beroea,
watu ambao mioyo yao dirisha la upepo limefunguka,
He's seeking for people whose hearts have opened up.
watu ambao dirisha la kupokea uvuvio limefunguka.
People who the Lord is seeking for people who have opened up so that they can receive the anointing.
Kuna kitu kinaenda kufanyika mchana wa leo hapa.
There is something that is going to happen this very afternoon.
Kuna jambo linaenda kufanyika mchana wa leo hapa.
Something is going to happen this afternoon.
Biblia inasema
The Bible says,
kukaja ghafla kutoka mbinguni
there came suddenly from heaven
uvumi wa upepo
a sound of a rushing wind
Alafu haizungumzi tu upepo ulikuja kitaratibu,
And it not just say that the wind came in a slowly.
anasema upepo ulikuja na nguvu,
It says the wind came in a power.
alafu ukienda kasi.
And it was going quickly.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulikuja special kwa ajili ya ile nyumba.
It came specially for that room.
Neno la Bwana anasema ukaijaza nyumba.
And that is why the word says it filled the house.
Ukaijaza nyumba.
It filled the house.
Asubuhi nilikwambia nasikia uwepo wa Bwana mahali hapa.
In the morning I told you, I feel the presence of the Lord.
Uvuvio uko hapa asubuhi ya leo.
The anointing is here.
Neno la Bwana anasema ukaijaza nyumba.
The word of says, and it filled that place.
Waliokuwa wameketi. Mstari wa 3 anasema kukawatokea
And there appeared to them
ndimi
tongues
zilizogawanyikana
resembling fire.
kama ndimi za moto,
Resembling fire.
kama ndimi za moto,
Tongues resembling fire.
kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja,
Tongues resembling fire, which separated and distributed them, which settled on each of them.
uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
All of them were filled with the Holy Spirit.
wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
And they started speaking in tongues as the Holy Spirit helped them.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndimi hazikuja,
Tongues did not come.
zilikuwa hapo.
They were there.
Amen.
Hallelujah.
Kilichokuwa kinakosekana ni upepo.
What was missing was wind.
Upepo ulipokuja, ndimi zikachochewa.
When wind came, tongues were ignited.
Rakata ya bababa berota kabara rotokosa reko pakatayata korabo shibroto karabokoto. Kwa nini?
Why?
Kwa sababu uvuvio
Because the anointing had came.
umekuja. Kuna uvuvio umekuja juu yako.
There is an anointing that has come upon you.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inapoongea kuhusu ndimi za moto
When the Bible speaks of other tongues,
ni ishara ya kwamba ndani yetu wakati Roho Bwana anakuja, kuna moto huo unawekwa ndani yetu.
it is a sign that inside of you, while the Holy Spirit is coming, there is fire that is placed inside you.
Ndio maana wakati Roho Bwana alipokuja,
That is why when the Spirit came,
moto ulikaa ndani.
fire was with him.
Biblia inasema ulimi
The Bible says, the tongue,
unaakisi kilichoko ndani yako.
it reflects. The tongue reflects what's inside of you.
Amen.
Amen.
Ulimi unaakisi
The tongue reflects
hali iliyoko ndani yako.
your inner situation.
Kwa sababu Roho wa Bwana alipokuja,
Because when the Spirit of the Lord came,
ilibidi kilichoko ndani
it required for that what which was inside
kidhihirishwe ndani yao.
to be manifested outwardly.
Tunaponena kwa lugha,
When we speak in other tongues,
tunaakisi hali ya moto iliyoko ndani yetu.
we show a resemblance of what is inside of us.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mtu anahitaji moto.
Everyone needs fire.
Kila mtu anahitaji moto.
Everyone needs fire.
Nasema unahitaji moto.
I say you need fire.
Siongei na watu wa Beroya, naongea na watu wa Mbagala. Kila mtu anahitaji moto.
Everyone needs fire.
Unahitaji moto.
You need fire.
Unahitaji moto.
You need fire. You need fire.
Unahitaji moto. Moto unao tayari.
The fire, you already have the fire.
Lakini moto wako hauakisi,
But your fire, it does not reflect.
hauonekani.
It does not manifest.
Kuna kitu kinapungua.
There is something missing.
Wakati ulipata moto, ukaona usiwe na mambo mengi, ukafunga dirisha la upepo.
While you received fire, you said you didn't want to have many things. You closed the window.
Asubuhi ya leo, fungua dirisha la upepo.
This morning, open up the window.
Roho Bwana akupe shughuli.
The Spirit of the Lord to give you something.
Roho Bwana achochee moto ulioko ndani yako.
The Spirit of the Lord to ignite the fire that is within you.
Angalia kitabu cha Yeremia.
Look at the book of Jeremiah.
Yeremia 20 mstari wa 9.
Jeremiah 20, Verse 9.
Nataka niende haraka nimalize tukaombe.
I want to go quickly so that we can pray.
Yeremia ile sura yake 20 mstari wake wa 9.
Jeremiah chapter 20 verse number 9.
Ninakwambia kila mtu anahitaji moto.
I'm telling you, everyone needs fire.
Watu wengi hawapendi moto uliowekwa ndani yao.
Many people don't like fire That is within them.
Kwa sababu moto ukikaa ndani yako unakupa shughuli nyingi za mambo ya ufalme.
Because fire, when it settles in you, it gives you many things to do. It gives you many things to do concerning the kingdom.
Moto unakupa mambo mengi ya ufalme, mambo mengi ya ufalme wa Mungu.
Fire gives you many things, many things of the kingdom of God.
Na watu wengi hawapendi shughuli hizo.
And many people don't like those tasks.
Wanaamua sasa ili kusiwe shida, wanaenda mahala pana mfuniko wa upepo,
They decide now, so that for it not to be a problem to them, they go to a place with the covering of the wind and they close that place.
na wengi tuko hapa.
And many of us are here.
Na wengi tuko hapa.
And many of that kind are here.
Na wengi tuko hapa.
And many of that kind are here.
Na wengi tuko hapa.
And many are here.
Bwana ameleta ujumbe huu kwa kusudi.
The Lord has brought this message for a purpose.
Nasema Bwana ameleta ujumbe huu kwa kusudi.
I'm saying the Lord has brought this message for a purpose.
Fungua asubuhi ya leo.
Open up your heart this morning.
Fungua moyo wako asubuhi ya leo.
Open up your heart this morning.
Fungua moyo wako asubuhi ya leo.
Open up your heart this morning.
Bwana alete upepo.
So the Lord can bring the fire.
Bwana alete uvuvio.
So that the Lord can bring the anointing.
Kuna kitu kinaenda kufanyika kwenye maisha yako.
There is something that is going to happen in your life.
Kitabu cha Yeremia sura ile ya 20 mstari wake wa 9.
The book of Jeremiah, verse chapter 20, verse 9.
Neno la Bwana linasema hivi: nami nikisema sitatamka wala sitasema tena kwa jina lake, basi ndipo moyoni mwangu kumekuwamo kama moto
The word of the Lord says, if I say, I will not make mention or speak anymore in his name, in my mind and heart, it is as if there were a burning fire
uwakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia.
shut up in my bones, and I am weary of enduring and holding it in.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Sasa watu wengi
Hallelujah. So many people,
wakati moto uliwashwa ndani yao.
when the fire was ignited inside them,
Ninaongea na wale ambao wana historia tu. Mimi niliokoka nina miaka 20 na miaka 10 na miaka 70 kwenye wokovu.
I'm speaking to those who have, I'm speaking of those who have an history, have an history of saying I was born again 20 years or a couple of years back.
Hallelujah.
Hallelujah.
Alafu historia inakuwa sio nzuri inapoendelea.
And the history is not good as time goes on.
Sikia mtu anakuambia zamani
People are telling you back in the days, I used to speak a lot in tongues.
nilikuwa nanena kwa lugha sana. Zamani sijui ile hali ya zamani ilienda wapi?
Back in the days, I don't know where that condition has gone.
Sijui ule moto wa zamani ulienda wapi? Yaani wale Wakristo wa zamani. Lakini kati ya wale Wakristo wa zamani na wewe ni mmoja wapo.
I don't know what has happened to me. You are among of those early Christians.
Kuna kitu hakiko sawa ndani yako wewe Mkristo wa zamani.
There is something that is not okay with you.
Umejaribu kufanya kama Yeremia alivyokuwa akijaribu kufanya.
You have tried to do as how Jeremiah did.
Anajaribu kusema sitaongea habari za Yesu, sitamtangaza Yesu, kwa sababu unahisi uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako umekuongezea shughuli.
He's trying to say, I will not speak it in his name. He's saying, I will not proclaim his word. Because you think the presence of the Holy Spirit in you has added more tasks.
Hutaki, sitaongea, sitaomba tena kwa ajili ya huduma, sitamwombea tena pasta, sitaombea nchi yangu, sitaombea huduma ya Beroya, sitaomba kwa ajili ya wana praising, mimi sitaenda kuhubiri, mimi sitaimba, mimi yani kuna mavitu mengi unayo
You are saying now you'll not do all of the things concerning the kingdom of God.
ambayo umejaribu kuyaondoa,
And you have tried to remove this kind of situation.
ambayo chanzo chake ni ule moto na ile assignment ambayo Mungu aliweka ndani yako.
And its source is that fire. And that assignment that God had placed in you.
Na wakati moto ulikuja,
And when the fire came,
moto ulichochewa ndani yako, ukakufanya uyafanye hayo yote.
the fire was ignited in you. It made you to do all those things.
Lakini kuna wakati ukaanza kushindana na kila agenda ya Mungu kwenye maisha yako.
But there came a time you started now hustling with every agenda of God in your life.
Kawa naongea kama Yeremia,
So you are saying as how Jeremiah said, and if I say, I will not speak, or I won't say.
nami nikisema sitatamka wala sitasema. Yeremia alijaribu, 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 lakini upepo ulioingia ndani yake ulikuwa ni mwingi.
Jeremiah tried. He tried. He tried. He tried. He tried. But the wind that had entered inside him was so much.
Kila wakati anapojaribu kuzuia,
Every time when he tried not to speak,
upepo unachochea moto ndani ya moyo wake.
the wind was blowing fire inside him.
Anaposema sitahubiri, kwa kuwa dirisha la moyo wake liko wazi, uvuvio unakuja, unachochea moto, unachochea moto, unachochea moto, unachochea moto, unachochea moto.
When he was saying, I will not preach, because the wind of that was open. The action came. It ignited the fire. It ignited the fire. It ignited the fire. It ignited the fire. It ignited the fire.
Anajikuta ameingia mtaani yeye mwenyewe na kuanza
He found himself in the
Yesu.
and started preaching concerning Jesus.
Anaposema sitaimba, nitakaa nyumbani, nitakaa kwenye kiti.
When he says, I will not sing, I will stay at home, I will stay in my chair.
Ulipokaa kwenye kiti, Roho Bwana analeta uvuvio.
When he stayed in his chair, the Holy Spirit brings the unction.
Roho Bwana analeta uvuvio.
The Holy Spirit brings the unction.
Roho Bwana analeta uvuvio.
The Holy Spirit brings the unction.
Hakuachi ukae kwenye kiti,
He does not leave you to stay there in the chair.
atakuamsha uanze kufanya kile ambacho Mungu ameweka ukifanye.
He will wake you up so that you can do what God has called you to do.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndipo Yeremia anasema, nikisema sitasema wala sitamtaja, sitasema kwa jina lake, basi ndipo moyoni mwangu kumekuwako kama moto
That was when Jeremiah said, if I say I won't proclaim, or I won't proclaim his name, if I want to, I will speak in his name, then in my heart there has been a fire burning.
uwakao. Uvuvio ukija ndani yako kuhusu mambo ya Mungu, kutakuwa kama moto uwakao.
When the unction comes inside you concerning the things of God, you will be like a fire that is burning.
Kutakuwa kama moto uwakao.
You will be like a fire that is burning.
Kutakuwa kama moto uwakao.
You will be like a fire that is burning.
Kutakuwa kama moto uwakao.
You will be like a fire that is burning.
Kutakuwa kama moto uwakao.
You will be like a fire that is burning.
Na huo moto utakuwa kama umefungwa kwenye mifupa yako.
And that fire, it will be as though it is shut up in your bones.
Utachoma mifupa yako.
It will burn your bones.
Utakosa kustahimili.
You won't be able to handle it.
Utajikuta umekuwapo
You'll find yourself in a
mahala Mungu anataka uwepo.
state where God wants you to be.
Ndicho kinaenda kufanyika asubuhi ya leo.
That is what is going to happen today.
Nasema ndicho kinaenda kufanyika asubuhi ya leo.
That is what is going to happen today.
Ninasema ndicho kinaenda kumfanyikia mtu asubuhi ya leo.
That is what is going to happen to someone today.
Bwana anaenda kufunga moto kwenye moyo wako
The Lord is going to shut fire inside you.
na mifupa yako inaenda kushikwa na moto.
And your bones, they are going to be held with the fire.
Sizungumzi moto huu unaounguza.
I'm not talking with the fire that is burning.
Ninazungumza moto ule ambao Bwana anaenda kuvuvia ndani yako.
I'm speaking of the fire that the Lord is going to ignite in you.
Wakati Petro alivuviwa moto,
As Peter was ignited with the fire, when he stood and talked,
akasimama akiongea. Moto huu ni moto unaogusa mioyo.
that fire is a fire that touches hearts.
Kwa kuwa uligusa moyo wa Petro, Petro akatoka na Yakobo na Yohana.
Because it touched the heart of Peter. Peter went out with Jacob and John.
Walikuwa na kiwete wanamuona miaka yote, lakini kwa sababu hawakuwa na moto hawakuweza kufanya chochote.
They saw a crippled man, but because they did not have fire, they were not able to do anything.
Lakini wakati moto ulipokuja, Petro, Yakobo na Yohana walipokutana na yule kiwete, wakamwambia ututazame.
When the fire came, Peter, Jacob, and John, when they had met that crippled man, they told him, look at us.
Alipowatazama yule kiwete, akaona Petro mwingine, akamwona Yakobo mwingine, kwa kuwa hawa wana moto.
When he looked at them, he saw another Peter. He saw another Jacob. Because these had fire.
Petro akamwambia, hatuna fedha wala dhahabu, tulicho nacho ndicho tukupacho.
Peter told him, we do not have money or gold, but as such as we have is what we give unto you.
Walikuwa na moto, walikuwa na moto, walikuwa na moto ulionyima utulivu, walikuwa na moto.
They had fire. They had fire. They had fire. They had fire. They had fire.
Wakamwambia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth,
They told him, in Jesus Christ's name of Nazareth, stand up and walk.
simama uinuke. Kiwete akasimama, kwa sababu moto uko kwenye mifupa yao.
The crippled man stand up. Because fire was in their bones.
Wakasema haitoshi moto wa kwenye kinywa.
They were saying now, the fire that is in their mouth.
Yeye alituambia kwenye mifupa yetu utakuweko moto, tutaweka juu ya mikono ya wagonjwa nao watapona.
He told us, in our bones, there will be fire. We shall place our hands in the sick, and they shall be healed.
Wakashika mikono yake wakamuinua.
They touched their hands.
Walipomuinua, ule moto uliokuwa kwenye mifupa yao ukaendelea kuimarisha vifundo, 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 vifundo vya miguu yake.
When they stood him up, that fire was which was in their bones, started strengthening their bones, their bones, the bones, the ligaments of the crippled man's legs.
Akasimama akicheza, kwa sababu kakutana na watu waliokutana na uvuvio, kakutana na watu walioshika moto,
He stood now dancing because he had met people who had met with unction. He had met with people who had fire, people who had been filled,
watu waliowashwa na wakawashika, watu walioshika moto.
people who had acquired the fire.
Asubuhi ya leo Beroya, Bwana anaenda kuinua jeshi la watu walioshika moto.
This morning, Beroya, the Lord is going to add a group of people having fire.
Watu wa Beroya, nataka nisikie makofi mengi.
People of Beroya, I want to hear shouts of applause.
Kuna mabinti hapa Kuna wavulana hapa.
We have Women here. We have men here.
Kuna wanaume hapa.
We have men here.
Kuna wanawake hapa.
There are women here.
Bwana anaenda kuinua jeshi lililowaka moto.
The Lord is going to stir up a people filled with fire.
Bwana anaenda kujiinulia jeshi lililowaka moto.
God is going to stir up of a people with fire.
Sijui kama naongea na watu.
I don't know if I'm speaking with people.
Arararara. Shetani atakuwa amefanya makosa
The devil will have made a great mistake
akikutana na binti wa Beroya.
if he comes upon a lady of Beroya.
Ningekuwa binti wa Beroya ningemshangilia Bwana.
If I was a lady of Beroya, I would shout for the Lord.
Shetani atakuwa amefanya makosa akikutana na mvulana wa Beroya.
The devil will have made a mistake if he meets with the boy of Beroya.
Shetani atakuwa amefanya makosa akikutana na mwanamke wa Beroya.
The devil would have made a mistake if he meets with the woman of Beroya.
Atakuwa amefanya makosa yasiyowahi fanyika
He would have made a mistake of great
akikutana na mwanaume wa Beroya.
if he meets with the man of Beroya.
Kwa kuwa Beroya, Bwana anaenda kutengeneza jeshi lake la moto.
Because Beroya, the Lord is creating an army of fire.
Ninaona jeshi la moto Beroya.
I'm seeing an army of fire in Beroya.
Ninaona jeshi la moto Beroya.
I'm seeing an army of fire in Beroya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nisome andiko langu la mwisho.
Let me read the last scripture.
Hallelujah.
Hallelujah.
Angalia kitabu cha Waamuzi sura ya 15
Look at the book of Judges, chapter 15,
mstari wa 4 na wa 5.
verse 4 to verse 5.
Na hiki ndicho asubuhi ya leo,
And this is what this very morning,
na hivi ndivyo Bwana anaenda kufanya asubuhi ya leo kwa watu wa Beroya, kwa kanisa la Beroya.
this is what the Lord is going to do this morning to the people of Beroya. He's going to change the people of Beroya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana anaenda kujitengenezea jeshi, jeshi la watu walioshika moto, jeshi la watu ambao wamewaka.
The Lord is going to create an army, an army of people with fire, an army of carriers of fire.
Mtu akinena ni moto unatoka kinywani mwake.
If someone speaks, it is fire coming out outside of him.
Abakataya bakataya, moto unatoka.
Fire comes out.
Mtu akiimba ni moto unatoka.
When someone sings, it is fire coming out.
Mtu akimhubiria mtu mwingine ni mtu anasikia moto umehamishiwa ndani ya moyo wake.
When someone preaches, it is as though fire is imparted to another person.
Hey. Hallelujah.
Hallelujah. Alipokwisha kuviwasha moto vile vienge, akawaachia mbweha kati ya ngano ya Wafilisti, akayateketeza matita na ngano hata na mashamba ya mizeituni.
Hallelujah. Wapendwa, mashamba ya Wafilisti
The farmers of the Philistines, the farms of the Philistines
Dar es Salaam yanaenda kuteketea.
in Dar es Salaam, they are going to be burned.
Mashamba ya Wafilisti Kimara yote
The farms of the Philistines in all of Kimara, they are going to be burned.
yanaenda kuteketea. Samson
Samson,
alifanya kitu, akakamata mbweha
he did something. He caught the foxes
wakati anataka kujilipiza kisasi
as he was trying to avenge himself
juu ya Wafilisti.
against the Philistines.
Story ndefu lakini nataka niweze kwa kifupi.
The story is long, but I want to tell you briefly.
Akakamata mbweha
He caught the foxes, 300 of them.
300. 300.
300 of them.
300.
300 of them.
Alipokamata mbweha 300,
When he had caught these 300 foxes,
akawachukua wawili wawili,
he took them two by two in pair.
akawa anawafunga
He was tying them
mikia yao.
in their tails.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Alipowafunga mikia yao,
When he had tied their tails,
akawasogeza karibu na shamba la Wafilisti.
he brought them near to the farms of the Philistines.
Biblia inasema Yesu alikuwa na wanafunzi wake 70
The Bible says Jesus had his disciples 70.
na wawili. Katika wale 72
Out of those 72,
akawatuma wawili wawili.
he sent them two by two.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa tunachokiona kwa Samson
Now what we see to Samson
ndio kinachoenda kufanyika Beroya.
is what is going to happen in Beroya.
Kinaenda kufanyika Beroya.
It's going to happen in Beroya.
Samson akawafunga wawili wawili,
Samson, he tied them two by two.
akachukua mienge
He took a firebrand.
akachoma Akachoma mikia yao.
He burned their tails.
Alipochoma mikia yao,
When he had turned that firebrand in their tails,
akahakikisha kila mbweha amekolea moto.
he made sure that each fox, the fire had ignited.
Hakuwaingiza mbweha shambani
He did not allow them to go to the farms
mpaka aliporidhika na moto uliowaka
until he was satisfied with the fire in the tails of those foxes.
kwenye mikia yao. Alafu akawapa mwelekeo.
And then he gave them direction.
Akawapa mwelekeo wasiende sehemu nyingine zaidi
He gave them direction. He told them not to go to any place except
mashamba ya Wafilisti.
the farms of the Philistines.
Mungu ameweka moto ndani yetu
God has placed fire inside us for a purpose.
kwa kusudi. Na moto ukiwekwa ndani yako,
And when fire has been placed inside you,
kuna mwelekeo Mungu anaenda kukupa.
there is a direction God is going to give you.
Aidha ni mashamba wa Filisti
It might be the farms of the Philistines, or it is another thing.
au ni kitu kingine. Kuna mahala Mungu atakuelekeza.
There is somewhere God will direct you to go.
Nenda ukapokee moto sasa.
Go and receive fire now.
Beroya, jeshi jipya linazaliwa asubuhi ya leo.
Beroya, a new army is arising this day.
Tutaenda kama mbweha wa Samson.
We will go as the foxes of Samson.
Nataka usimame mahala ulipo.
I want you to stand where you are.
Tutakwenda kama mbweha wa Samson.
We will go as the foxes of Samson.
Watu wakiingia kwa hii kanisa,
When people come to this church,
wakisikia vile watu wanaabudu,
when they hear us how the people are worshiping, they will see fire.
waone moto. Wakisikia vile watu wanaomba, waone moto.
When they see how people are praying, they should see fire.
Kuna kitu kinaenda fanyika asubuhi ya leo kwenye maisha yetu.
There is something that is going to happen in our lives today.
Hallelujah.
Hallelujah.
Fungua mlango wako wa kupitisha upepo.
Open up your door of allowing the wind to come in.
Nataka umwamini Mungu
I want you to believe in God
kuleta uvuvio juu ya maisha yako.
to release the unction in your life.
Uvuvio ukija,
When the unction comes,
hakuna kitu utafanya kwa kung'ang'ana.
nothing you will do in a hard way.
Kwa sababu uvuvio
Because the unction
hauathiri tu maisha yetu ya kiroho,
does not only affect our spiritual lives,
unaathiri na vitu vyetu vyote
it affects every aspect of our lives in a divine way.
kwa namna ya kimungu. Tunapozungumza baraka, ni uwatamio wa Mungu
When we speak of blessings, is the covering of God
kuingilia maisha yetu.
in our lives.
Wacha uvuvio uje kwenye maisha yako.
Let the unction come in your life.
Wacha uvuvio uje kwenye maisha yako.
Let the unction come in your life.
Kuna kitu kinaenda kufanyika kwenye maisha yako siku ya leo.
There is something that is going to happen in your life this very day.
Ninataka tukaombe.
I want us to pray.
Na kama upo mgonjwa,
If there is anyone of you who is sick,
na kama upo huwezi,
and if you are unable,
na kama upo mtu uliyeteswa
and if there is someone who you've been troubled
na nguvu za giza,
with the powers of darkness,
roho za mapepo,
the spirits of demons,
nguvu za mauti
the powers of death,
zinaenda kuachilia maisha yako
they are going to release from your life this morning,
asubuhi ya leo, kwa kuwa kuna upepo utakupitia mahala ulipo, hautakuacha na shida yako, hautaacha kazi ya shetani kwenye maisha yako,
because there is a wind that will pass wherever you are. It will not leave you with your problem. It won't leave the workings of the devil in your life.
hautaacha roho ya mauti ikae juu ya maisha yako, hautaacha uharibifu wa giza ukae kwenye maisha yako.
It won't leave the spirit of death to stay in your life. It won't leave things of the darkness to stay in your life.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna kitu Mungu anaenda kufanya kwenye maisha yako
There is something God is going to do in your life.
katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Tomba praise watatuongoza.
The praise team will lead us.
Tutaimba wimbo mmoja wa kuabudu.